Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba kwa kwanza kabisa tutasoma kile kitabu cha Mathayo.
Ndio. Ndio.
Mathayo 11 na mstari wa 28. Naomba nisomee hapo.
Mathayo sura ngapi mtumishi?
Mathayo sura ya 11 ule mstari wa 28. Mathayo.
Mathayo sura ya 11 mstari wa kwanza.
Soma. Ndio, mstari wa 28.
Neno la Mungu linasema, anasema njooni kwangu, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Linasemaje? Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ishia hapo hapo. Amesema matajiri?
Amen. Hapana.
Amesema masikini?
Hapana.
Amesema mabosi, wenye elimu, wasio na elimu, wenye vyeo, wasio na vyeo.
Hapana. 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 Hapana.
Kumbe ni watu wenye fedha, wasio na fedha.
Wote. Eh.
Kumbe mizigo ya dhambi mpaka tajiri anakuwa nayo.
Amina.
Kumbe mizigo ya dhambi kila mmoja iko nayo.
Eh.
Yesu anasema njooni nyinyi nyote wenye kulemewa na mizigo mizito, wenye kulemewa na mizigo mizito, na mimi nitapumzisha.
Amen. Haleluya. Amen.
Kumbe fedha, kuna mizigo haiwezi kutoa kwenye maisha yetu.
Apumzisha.
Bosi kumbe ana uwezo wa kumpatia kuli ambebe mzigo, lakini kuna baadhi ya mizigo bosi hana uwezo wa kuibeba. Kuna baadhi ya mizigo bosi hana uwezo wa kuibeba. Mwenye kuweza kuibeba hiyo ni Yesu peke yake. Ni kweli kuna baadhi ya mizigo unaweza kuibeba peke yako. Ndio maana tunakuhimiza kwamba mpokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna mizigo mizito imekulemea, wewe mwenyewe ni shahidi. Ni kweli fedha mfukoni zinasoma, lakini kuna mizigo mizito imekulemea. Siri yako hapo ulipo, siri yako hapo uliko, kwa nje unatabasamu, lakini kwa ndani kuna sagana. Lakini kwa ndani kuna sagana. Ni kweli watu wanakuona una uwezo, lakini kuna mizigo mizito ambayo hakuna mtu awezaye kuitoa. Kuna mizigo mizito ambayo sauti zinazopiga kazini kwako zimeshindwa kuitoa. Kuna mizigo mizito ambayo pesa na mabosi, unaitwa bosi kweli, lakini kuna mizigo mizito fedha imeshindwa kuibeba.
Amen.
Kuna mizigo mizito fedha imeshindwa kuibeba. Hiyo mizigo yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo. Anasema njooni nyinyi nyote wenye kulemewa na mizigo mizito ya dhambi, nami nitawapumzisha.
Amen.
Amesema nyote. Kuna baadhi ya watu wanasema warokole ni masikini masikini, wakuti wapo vizuri vizuri.
Hapana.
Ni watu wote, kwa maana dhambi haiangalii masikini kwa tajiri, mizigo mizito, wote wenye mizigo mizito.
Amina.
Ni kweli unasema huna haja ya kupokea Yesu Kristo, kwa maana huoni kitu cha kutenda katika maisha yako. Ni kweli unaona umetosheka, huna haja ya kupokea Yesu. Unasema kama nyumba ninayo, kama gari ninayo, mbona nyumba yako haina amani?
Amen. Tuambie.
Mbona nyumba yako haina amani? Ni kweli mtaani kwako anakutamani, kila mmoja anakuita bosi, anatamani angekuwa kama wewe, lakini uhalisia moyo wako unaujua.
Sema baba tupone. Sema tupone. Sema tupone.
Ukitoka nje sauti za kila namna, heshima za kila namna zinakufariji, lakini ukikaa chemba peke yako unasagika moyo, unasagika moyo, unasema maisha yatafika lini ukomo?
Kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Unasema hivi kesho itakucha, itakucha. Hiyo ndio mizigo ambayo Yesu anasema uipeke kwake aweze kukupumzisha. Ni kweli una heshima nyingi, ni kweli, sijakataa. Ni kweli una fedha, hongera ninakupa, lakini kuna mizigo mizito ndani yako.
Sema tupone.
Hiyo mizigo imekushindwa, heshima yako imeshindwa kuitoa hiyo mizigo.
Amen.
Hiyo mizigo yuko moja tu, naye ni Yesu Kristo, ndio mwenye uwezo wa kuitoa hiyo mizigo.
Yesu peke yake.
Ni kweli ndoa, ni kweli una ndoa nzuri, harusi ilifungwa, kila mmoja alitamani.
Ni Yesu tu.
Wewe mwenyewe shahidi leo jinsi gani kunavyosagana kwenye ndoa yako.
Ni Yesu peke yake.
Hakuna amani, hakuna raha, hakuna raha.
Kweli kabisa. Sema tupone.
Unaishi kwa mikutegana mitego, tega nikutege, unatafuta mwenzako akosee ili upate sababu.
Sema tupone.
Mbona hakuna amani?
Amen.
Kwa nini mmeshindwa kununua hiyo amani?
Sema.
Hiyo ndio mizigo mizito Yesu anasema nenda kwake, kwa maana kinachokosesha amani katika nyumba yako ni dhambi, sio yule mchawi tu anayekuroga, ni dhambi sio ndani yako.
Sema. Sema tupone. Ni dhambi tu. Ni dhambi tu.
Hizo ndio zinasababisha milumbano hiyo ya kudumu katika nyumba yako. Hizo dhambi Yesu anasema njooni nyinyi nyote, masikini kwa tajiri, wanyonge kwenye nguvu, njooni nyinyi nyote, uwe askari uwe komando wa jeshi, njooni nyinyi nyote mlemeao na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Amen. Yesu anakuita. Yesu.
Nimejua kwamba kuna baadhi ya mizigo hata ukiwa rais, cheo cha rais hakina uwezo wa kutoa mizigo.
Amen. Yesu tu peke yake.
Cheo cha waziri hakina uwezo wa kutoa baadhi ya mizigo.
Ni Yesu tu peke yake.
Hiyo mizigo anayoweza ni Yesu tu, ni Yesu tu.
Hakuna mwingine. Ni Yesu peke yake.
Watu ni kweli wanakusifu bosi, lakini wewe mwenyewe unajua masharti ya kupatia mganga darasa pili unajua mwenyewe.
Ndio.
Kale kabibi kagoisha darasa ya pili, masharti ya kupatia unajua mwenyewe.
Ehe. Ehe.
Kama kupatia masharti magumu unajua mwenyewe siri yako. Ni kweli watu wanakuona una usafiri, watu wanakuona una maisha, watu wanakuona unatembea gari zuri, lakini ukweli wa maisha unajua mwenyewe.
Amen.
Ukweli wa maisha unaojua mwenyewe.
Kweli.
Unatembelea gari zuri, lakini ukweli wa maisha, ukweli wa moyo wako unaojua wewe. Ni kweli bosi, ni kweli una heshima, ni kweli ni mnene, ni kweli ni mrefu, lakini moyoni una mashaka, lakini moyoni mwako hauna tumaini, lakini moyoni mwako kuna kitu kimoja kimekosekanika.
Ni Yesu peke yake.
Kuna kitu kimoja kimekosekanika.
Ni Yesu tu.
Hicho kitu fedha inaweza kukijaza. Nafasi ya fedha, nafasi ya Yesu, hakuna kitu kinachoweza kuijaza. Kwa nafasi moja imepunguka ndani yako. Hiyo nafasi mwenyewe unaweza kuijaza Yesu tu, ukapata kuwa na amani.
Amen.
Ukapata kuwa na amani.
Ni Yesu tu.
Hakuna fedha inayoweza kumpatia mwanadamu amani, hakuna.
Hakuna mwingine, Yesu tu.
Ingekuwa fedha, wengine wanasema mimi ndoa yangu haijatulia sababu sina hela. Bwana tajiri wa nne duniani, Bill Gates ndoa yake imevunjika.
Sema. Ni Kweli kabisa.
Na fedha anazo chungu zima.
Ni kweli.
Mbona Bill Gates bilionea wa 4 duniani?
Ni kweli.
Ana fedha kweli kweli.
Sema tupone.
Serikali ya Tanzania tuwezi kumuingia fedha alizonayo jamaa.
Sema tupone.
Lakini yule jamaa ndoa yake imevunjika. Kwa nini fedha ishindwe kuinunua ndoa? Kwa nini fedha ishindwe kutunza ndoa? Kuna baadhi ya vitu katika maisha ya mwanadamu haviwezi vikatoka isipokuwa kwa msaada wa Yesu pekee. Uwe na cheo, uwe tajiri, uwe tajiri, uwe bosi, kuna baadhi ya vitu ni bado umepunguka. Ni bado umepunguka.
Kweli kabisa.
Wewe mwenyewe ni shahidi mwaminifu.
Ni kweli.
Wewe mwenyewe ni shahidi mwaminifu wa maneno haya. Ukweli moyo wako unaujua wewe. Hofu na mashaka nao unaijua wewe. Unajua kabisa mpaka unaogopa. Unaogopa kukutwa na mauti, unajua kabisa. Mauti inikuta katika hali najijua mimi mwenyewe. Hiyo mizigo Yesu ametoa waliko. Amesema njooni ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo mizito, naye atawapumzisha. Ni kweli unaitwa mzuri mtaani kwako, lakini ukweli wa moyo unaujua mwenyewe. Ukishakuwa umekaa chemba mtaani, binti anaweza akapita akapewa sifa za kila aina, oh binti mashallah, oh umbo umbo, umbile umbile, lakini akirudi nyumbani usiku kana kuja kabibi ambako hata akajui A wala B, akajui kanafika kana mniga, kana mkaba, kana mning'iniza, kana mkaba mning'iniza.
Sema. Sema. Sema tupone.
Huyo binti usiku huwa tu anapokea bwana. Ikishafika asubuhi ile heshima mtaani kwake, kama yeye ni mzuri, yeye ni mtu fulani, yeye ni mtu fulani, anambatana nayo, lakini ukweli wake anaujua mwenyewe. Ni kweli watu wanamsifu amependeza, lakini ukweli moyo anaujua wake. Moyoni mwake hana tumaini, hana amani, ana mashaka na hofu rukuki.
Amen. Amen.
Ana mashaka na hofu rukuki. Yuko Yesu ambaye ndiyo tumaini la kweli kwa mwanadamu awaye yote.
Ni Yesu peke yake.
Awe na fedha awe hana fedha.
Amina.
Yesu nashukuru tukatoa mwaliko kwa watu wote wenye kulemewa na mizigo mizito ya dhambi, naye atawapumzisha. Uwe bosi, uwe tajiri, uwe una fedha, uwe una fedha.
Amina.
Dhambi inakukunja roba, haiangalii una fedha. Unakuta jitu bosi kabisa, bosi kabisa, kuta dhambi imekuja kabisa hapa, inampeka mputa puta dhambi, inampeka mputa puta dhambi. Unakuta na zini na vijitu mpaka unasema huyu mtu na heshima yonayo, mbona zini?
Sema baba, sema tupone. Sema tupone.
Kumbe ni dhambi imemkunja mputa puta, inampeka mputa puta dhambi namna hii.
Tunataka kupona jioni ya leo.
Kila kikubwa dhambi inamshika, kila kikubwa dhambi inamshika, imemkuja kweli kweli, inampeka mputa puta. Lakini mtaani kwake ana heshima, lakini mzigo wa dhambi umemshikilia. Lakini mzigo wa dhambi haujaangalia fedha alionayo, dhambi haijaangalia cheo chonayo, yenyewe imemkunja. Alimadamu hana Yesu tu, imemkunja.
Amina.
Alimadamu hana Yesu tu, imemkunja roba.
Amen.
Alimadamu Yesu tu hana, imemkunja roba. Hivyo hivyo na wewe alimadamu hauna Yesu tu, kinachoendelea ndani yako ni mambo mabaya. Enda ndani mwako, yani enda mwako unajua mwenyewe.
Asante.
Yani unakuta ndio maana unakuta mtu mtaani, unaona mtu yupo vizuri, kesho unasikia kajinyonga. Mbona huyu mtu ana kila kitu?
Kumkosa Yesu.
Kipi kilichomfanya ajinyonge? Hakuna kitu katika dunia hii kinachoweza kutosheleza moyo wa mwanadamu, hakipo. Utasema nikiwa na gari moyo utatulia. Unapata gari moyo bado unarukaruka. Umepata gari, umepata KST milioni 14, umekachukua pale bandarini, umekachukua KST milioni 14, unakaendesha, moyo unakimbia kimbia.
Amina.
Unamwona mwenzako amepita na V8 ya milioni 800, amepita na gari milioni 400, unasema nitataka gari kama hili. Unanunua ka V8, unamwona mwenzako amepita na Ferrari, utatamani kuwa na Ferrari. Hakuna kitu katika maisha ya dunia hii kinachoweza kumpatia mtu furaha, hakipo hata kimoja. Wewe mwenyewe shahidi ulisema kwamba moyo wangu utatulia nikipata kitu fulani. Ulivyokipata moyo wako hujatulia. Moyo wako unarukaruka. Moyo wako utafikiri maharage yanachemka. Moyo wako unarukaruka hapo ulipo, moyo unarukaruka namna hii. Utafikiri maharage yanachemka. Nataka nikwambie mwanadamu anaweza kutosheleza moyo wako ni Yesu peke yake. Anaweza kutosheleza moyo wako ni Yesu peke yake. Ndio maana unaweza kashangaa. Nishoka sehemu moja, huyo mtu ni kasi moja, huyo kuna bosi moja ana hela nyingi sana. Ana hela nyingi sana. Anapita mtaani na gari kali. Tunatamani maisha yake. Tunatamani tuwe kama yeye. Alikuwa anaitwa Bosi Steve. Wao ukiwa kama Steve, Steve Bosi Steve. Siku tunakuta Bosi Steve ametoa nguo. Anatembea uchi. Hela za kwangu zimtese mwenyewe. Kwa nje tunamtamani, kumbe anaenda ndani anajua mwenyewe. Kumbe anaenda ndani na ndani ya moyo wake anajua mwenyewe. Siku akavurugika, akazidisha kwa nje akavua nguo.
Sema baba tupone.
Nakuta Bosi Steve anatembea, amejivuga mtwani, anatembea kabisa anajiongelesha mwenyewe. Fedha za kwangu nateseka mwenyewe. Fedha za kwangu nateseka mwenyewe. Hakuna fedha inayoweza kutuliza moyo wa mwanadamu. Haipo hiyo fedha. Hakuna cheo kinachoweza kutuliza moyo wa mwanadamu.
Kweli kabisa haipo.
Haipo hiyo fedha. Hakuna ndoa inaweza kutuliza moyo wa mtu, haipo.
Haipo. Haipo, ndio.
Kuna baadhi ya visista vinasema nitatulia, moyo wangu utatulia sana nikishaolewa.
Ndio kabisa.
Nikishaolewa mume amesema akinipata mimi hawezi kutoka nje ya ndoa. Mume anampata, anampata na anamtelekeza, aenda nje ya ndoa. Siku anajua anasema hiki mbona sio raha. Nizani hapa nitatuliza moyo. Ukumbe hapa napo sehemu ya kularua moyo. Mwingine anasema mimi navaa visuali. Mume wangu amesema niende na kisasa. Lengo langu ni okoe ndoa yangu. Navaa visuali kwa sababu mume wangu amesema hivi, nikivaa visuali yeye hatatoka nje. Anapenda kashepu kangu kawe nje nje namna hii. Mimi napita natingisha tingisha. Mimi napita mtaani na wauzia wengine, naambia 50 jioni, 50 100, 50 jioni, 50 100. Ukitaka mkopo waweza kupata 50 100, 50 100. Ukipata utaka mkopo ninakupa chini wa mwaminifu kwenye kulipa, maana usipolipa siku nyingine sikupati. Alivaa suruali kwa lengo aweze kuokoa ndoa yake, lakini baada ya kuvaa suruali mwanaume ndio akawa mzinzi mara 10.
Amen.
Anasema kitu baki nini? Kama mke wangu anatembea uchi vya biashara asilimia ametoa hadharani namna hii. Hajanunua watu. Hajapata wateja huyu.
Wamenunua, wamepata.
Anaanza kukimbia kutafuta binti vingine, akisema mke wangu kwa hali hii na kiswali hiki na kimini hiki, mimi kama vile ninavyopiga mahesabu binti kule mtaani, watu washafunga hesabu hapa, wacha niende kwa Amina. Basi anakuja kugundua kwamba mume wake alichokuwa alipatia masharti kaza wa kaza, aishi vipi ili aweze kuitunza ndoa yake, anakuta ndoa bado imekuwa vichomi kwake. Baada ya siku nyingi unakuta mtu ndani ya ndoa pressure lukuki, unakuta mtu ndani ya ndoa pressure lukuki. Unasema mtu vipi tena? Mbona ana ndoa nzuri vipi? Lakini anaendelea ndani, anajua yeye kuna baadhi ya mizigo ambayo Yesu ibidi aitwae, yeye akaipa ndoa itwae hiyo mizigo.
Sema tupone.
Ndoa haikuweza kuichukua hiyo mizigo, hiyo mizigo ndoa ikaongeza mizigo mara 10,000, ndoa ikaongeza mizigo zaidi. Mizigo anaweza kutoa Yesu, hakuna kitu kinachoweza kutoa mzigo anaweza kutoa Yesu. Mzigo anachukua Yesu katika maisha ya mwanadamu.
Ni Yesu tu.
Hakuna mwanadamu awaye yoyote mwenye uwezo kuchukua huo mzigo. Hakuna mwanadamu yeyote mwenye uwezo kuchukua mzigo. Hakuna mwanadamu awaye yoyote mwenye uwezo kuchukua mzigo ambao Yesu anaweza kuchukua.
Ni Yesu tu.
Yesu Kristo atoa mizigo. Anasema kwamba njoni nyote msumbukao, wenye kulemea mizigo mizito ya dhambi, nami nitawapumzisha.
Ni mwanaume Yesu tu.
Mwingine mwanamke mwenyewe anasema mimi mume wangu tunagombana mara kwa mara sababu sifanyi kazi. Sasa nafanya biashara, ndoa yangu itatulia. Unapofanya biashara unakuta ni mwanaume ndio anakuja kuleta mwanamke kitandani kwako, kitanda cha ndoa hapo hapo kuzini naye.
Sema tupone baba.
Hakuna kitu katika dunia hii kwa mwanadamu, Mwokozi peke yake, ni Yesu Kristo peke yake.
Ni Yesu peke yake.
Ndio maana hata mtaani kwako piga tathmini, wale watu wawili watatu ambao wamejishikilia kweli kweli kwa Mungu, unakuta nyumba yao imetulia, unakuta nyumba yao kweli wakicheka vinachekeka, unakuta nyumba yao inatumia. Naongelea walijishikilia kweli kweli, sio walijishikilia kama ngamngamu, wajishikia kweli kweli, wao wajishikia kwa Mungu kweli kweli.
Amen.
Iangalie nyumba yao, unakuta nyumba usikie hata siku moja mtu anakula mateke, unakuta nyumba iko shwari.
Kweli kabisa. Ni kweli.
Niishi sehemu moja hivi, jamaa mmoja alikuwa bosi sana, bosi sana, anapita mtaani tulikuwa tunamtamani.
Ni kweli kabisa.
Siku tunasikia tu amempiga bastola mke wake. Bosi alimpiga mke wake bastola, nini shida? Kumbe alikuwa anaendelea ndani, anajua mwenyewe. Akampiga risasi mke wake. Kwa nje kila mmoja huyu mwanamke akipita anatamani ningekuwa mimi kwenye ndoa ile, ningekuwa ndugu. Tamani kuwa na Yesu, usitamani kuwa na vitu vya dunia hii. Vitu vya dunia vinaweza kuuza moyo wako, havina. Asikudanganye mtu. Mwingine anasema ningefikia umri wa uzee ningetulia. Anafika uzeeni, uzee ndio mchaka mchaka mfululizo. Anasema ningefika, ningekuwa kijana. Anapita mchaka mchaka, unakuta kazee umri umeenda, kanatembea na vibinti vimeweza za saba.
Takuwa nimeshachelewa.
Hapo anasema jamani, huyu mzee wa kutenda mambo haya. Ndipo utakujua katika maisha maadamu mwenye uwezo wa kutua mizigo maadamu aina yoyote ni Yesu peke yake.
Ni Yesu. Hakuna mwingine Yesu.
Ni Yesu tu, wengine kote ni uongo.
Ni Yesu peke yake.
Ndio maana hata ukifuatia mabosi wengi, wafuatie mabosi wengi ambao wanatamanika. Ni siku moja nikutana na bosi moja pale Dar es Salaam. Yule bosi alikuwa na gari kali, gari la milioni 400 lile, zile gari za mawaziri.
Tuambie.
Alikuwa akitembea ile gari, anatembea ile gari, akawa anasema mwenyewe wazi wazi, anasema natamani sana ningekuwa kama wewe, nikapata mia ya halali kama wewe. Mateso nayapata, mateso nayapata, mateso nayapata, nayajua mimi, lakini natamani ningekuwa kama wewe.
Tuambie tujue. Sema baba.
Lakini mara kwanza alikubali kutoa hata kafara ili aipate fedha. Alipoipata fedha, fedha imeongeza spidi ya moyo. Moyo kama ulikuwa unadunda kwa spidi 80, moyo una 120 kwenye kona sha.
Amen.
Wapendwa, hakuna tumaini katika hii dunia nje na Yesu Kristo.
Sema baba, sema.
Ni kweli unaona kama ni habari fulani, ni habari fulani ambayo hazina maana kivile, hazina mashiko kivile, lakini wewe shahidi mwaminifu. Siongee kitu ambacho mzee shahidi mwaminifu, wewe mwenyewe shahidi mwaminifu hapo ulipo. Wewe mwenyewe shahidi wa kwanza hiki ninachoongea moyoni mwako, ali madamu hauna Yesu tu, huna furaha yoyote.
Ni kweli kabisa. Ni Yesu peke yake.
Kama una furaha amejifurugua na bange, lakini bange zikisha mpendwa furaha hamna.
Kweli kabisa.
Yaani ukweli unakuta kuna wakati jamani navuta mabange, lengo lizidi kujifurugua zaidi, maana hana raha.
Amen.
Hana raha, kakosa tumaini. Anazidi kupiga mabange ili aweze kujiseti.
Kweli kabisa.
Seti akili kidogo, anapiga bange.
Ni kweli.
Unakuta binti kapiga kimini mtaani, kumbe yani kavurugika, basi ngoja nipige hata kimini ili Shabani akiniona apiga asema anapiga liswali ali madam, akipiga boda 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 asema oya, nakubeba tabure kupeka mjini pote nakubeba tabure.
Kweli kabisa.
Hakuna kitu kinaweza kutoa tumaini kwa mwanadamu, hakipo. Ni Yesu tu.
Yesu peke yake.
Ni Yesu peke yake. Mwanadamu usijivike katika dunia kudanganya.
Yesu tu, hakuna mwingine.
Hii dunia tunaishi kisikudanganye chochote.
Ni Yesu peke yake.
Hakuna chenye uwezo kutuliza moyo wako. Neno Mungu nasema kwamba itakufaidia nini kupata ulimwengu wote na ukapata hasara nafsi yako? Kwa maana anajua kwamba ulimwengu hauwezi kumpa mtu tumaini.
Kweli. Kweli kabisa.
Dunia haina uwezo kupata mtu tumaini.
Ni kweli.
Eti tutolee mfano mdogo. Hivi kwa mfano Rais John Magufuli, heshima aliyokuwa nayo John Magufuli. John Magufuli akipita tu watu wanatetemeka. Bwana mkubwa anapita. Bwana mkubwa anapita, lakini huyo jamaa heshima aliyonayo, je, kama kafa akaelekea jehanamu, Itamfaidia nini? Kule anakaa anakutana na mapepo yanakita miguu, analia kwenye moto anakita, hakuna cha saruti, hakuna cha mheshimiwa rais.
Haisaidii kitu,
Itamsaidia nini?
haisaidii kitu, haisaidii kitu.
Itamsaidia nini? Hata yeye kama yuko kuzimu wakati huu anajua kabisa ni afadhali nisingekuja kuwa rais, ila tu nikawa na Yesu tu.
Anajuta, anajuta. Ni kweli kabisa,
Kama saizi yeye yuko anajuta, anasema ya kwamba ni afadhali nisingekuja kuwa rais, nisingekuja kuwa rais, ningekuwa na Yesu tu.
ni bora angekuwa na Yesu.
Lakini saizi katika hii dunia mtu anaojanja kuna fedha, akizini fedha inaweza kuokoa. Isaya anasema kwamba fedha haitaokoa siku ya ghadhabu.
Janja kuwa na Yesu.
Fedha haitaokoa hiyo siku ya ghadhabu. Fedha kuna sehemu inafika ukomo, lakini kwa masuala ya amani ya mtu, uzima wa mtu, fedha imekata ufaa kwenye eneo, haina mpango na wewe.